Zenu walikula mana katika jangwa wakakufa. Huu ni mkate unaoshuka toka mbinguni, ili mtu apate kukula asife. 51. Mimi ni mkate wa uzima ulioshuka toka mbinguni. Kama mtu akikula mkate huu atakaa milele, na mkate ambaye nitautoa ni mwili wangu ambao nitautoa kwa ajili ya uzima wa dunia. 52. Basi Wayuda wakashindana katikati yao wakisema, mtu huu anaweza namna gani kutupa sisi mwili wake tule? 53. Basi Yesu akamwambia, kweli kweli ninawaambia nyinyi, kama hamkuli mwili wa mwana wa watu na kunywa damu yake, hamuna uzima ndani yenu. Yeye anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. 55. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. 56. Yeye mwenye kula mwili wangu na kunywa damu yangu anakaa ndani yangu, nami ndani yake. Tunaluka 66. Kwa sababu ya maneno haya, wengi katika wanafunzi wake wakarudi nyuma, wala hawakutembea tena pamoja naye. Basi Yesu akawaambia 12, ninyi mnataka kuondoka vile vile? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, tutakwenda kwa nani? Wewe una maneno ya uzima na milele. Amen. Leta makofi juu ya Yesu Kristo.